CCT ni chombo cha umoja wa makanisa ambayo yameungana pamoja kwa lengo la kumwinua Kristo kwa njia mbalimbali, kwa njia ya kuhubiri Injili, kwa njia ya kuhudumia jamii na kuleta umoja katika kutimiza utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo CCT ni chombo muhimu sana ambacho kinaunganisha makanisa ya Anglikana, makanisa ya Kiluteri, makanisa ya AIC, makanisa ya Moravian, Baptist, Mennonite, Kanisa la Mungu, Kanisa la Biblia, Presbyterian na vyama mbalimbali ambavyo ni wanachama wa chama cha Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Kwa hiyo lengo kuu ni kuleta umoja kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema kwamba wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma mimi. Kwa hiyo CCT ni chombo muhimu sana katika makanisa, na sisi katika nafasi yetu ya CCT katika jiji letu la Dodoma tuna wajibu huo wa kuwaleta pamoja Wakristo wa makanisa kama nilivyoyataja, kushirikiana pamoja katika kumhubiri Kristo kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya fellowship na kwa njia ya kutoa sadaka maalum kwa ajili ya kuimarisha chombo hiki cha CCT. Kwa hiyo kama CCT tuna jukumu kubwa ambalo liko mbele yetu kuleta umoja huo wa kushirikiana, na lengo kubwa ni kuimarisha umoja wetu kama chombo cha kanisa, kuhakikisha ya kwamba ule utume ambao kanisa limepewa na Bwana wetu Yesu Kristo, kuhubiri Injili kwa vitendo, tuweze kuwafikia watu, kuwahudumia kiroho na kimwili. Kwa hiyo katika mwaka huu wa 2021 lengo kubwa ni kuendelea kuinua umoja wetu, kushirikiana katika makanisa yetu, na tutakuwa na maadhimisho ambayo tumeita ni CCT Day. Na sisi kama CCT katika jiji la Dodoma tumejiandaa vizuri sana. Tumeendelea kuwahamasisha Wakristo katika vikundi vya kwaya kumsifu Mungu pamoja, lakini mahubiri kueleza umoja wetu na makusudi ya CCT, na lakini tutakuwa na sadaka maalum ambayo itatolewa katika makanisa yote wanachama wa CCT katika jiji la Dodoma kwa ajili ya kuimarisha kazi ya Mungu, kusaidia kuendesha vikao mbalimbali muhimu vya CCT, lakini kusaidia mambo ya uchungaji kwa vijana wetu mashuleni. Kama mnavyojua, vijana wetu katika vyuo vikuu na huduma ya kiroho tunaitoa pale. Kwa hiyo sadaka hiyo itafanya kazi hiyo ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanalelewa vizuri katika maadili na mwenendo wa Kikristo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumejipanga na tutakuwa na vikao, lakini pia tutatembelea makanisa katika mji wetu wa Dodoma kuwahamasisha makanisa yote kuhakikisha ya kwamba wanashiriki kikamilifu katika kutimiza azma ya umoja wetu wa makanisa katika mji wetu wa Dodoma. Mungu awabariki sana.